Ndio, asante. Mimi jina langu naitwa Fredrick Amos Kidudu, ni mzaliwa wa hapa hapa Nguruka. Nimezaliwa mwaka 1976 katika kijiji cha Bwelu, kata ya Nguruka, na shughuli ninazozifanya ni shughuli za kilimo na biashara. Nimekuwa nikifanya shughuli za biashara ya pembejeo, lakini pia na shughuli za kilimo. Pembejeo nilizokuwa nafanya ni pembejeo za kilimo na mifugo. Na katika shughuli hizi za kilimo, moja ya mazao nilianza nao, zao la kibiashara lilikuwa ni tumbaku. Tumbaku nimelima kuanzia mwaka 2002 mpaka mwaka 2010. Nikawa nimeachana na zao hili la tumbaku, lakini nikaingia kwenye shughuli zingine na nikawa nalima kilimo vingine. Lakini mwaka 2017 tulianzisha zao la korosho hapa Nguruka, na sababu za kuanzisha zao la korosho ni sababu chache tu. Jambo la kwanza ni kwamba wakulima wetu hapa waliokuwa wakilima mazao mengine haya ya kibiashara, tumbaku na vitu vingine, ni mazao ya msimu, lakini tukawa tumetafuta namna gani sasa tunaweza tukawa na zao la biashara. Zao la biashara tulilolichukua lilikuwa ni zao la korosho. Tuliwaita watafiti kutoka Naliendele Mtwara, kwa Dr. Kapinga akawa amefika hapa Nguruka, na baada ya kufika Nguruka hapa akafanya utafiti ya udongo, ikaonekana udongo ndani ya wilaya yetu ya Uvinza na eneo haswa la Nguruka korosho inakubali sana. Baada ya kupima udongo ule, tulipewa mbegu kilo 1080. Tulizigawa kwa wananchi mbegu zile ambazo zilipanda hekari 5,500, na mimi nikiwa mpandaji nilianza na heka 100 kwa msimu huo. Kwa mpaka sasa hivi naendelea na kilimo cha korosho ambapo tumeshaanza kuvuna na tunapata. Kwa hiyo tunaendelea na usafi wa mashamba, lakini pia tunaendelea kuhamasisha na tunawahamasisha vijana wenzangu pia na hata wazee waingie kwenye kilimo hiki. Kama umeshindwa kulima korosho kama zao la biashara, basi tunashauri ulime hata michikichi. Ukilima michikichi utapata fedha. Hivi vitu vitumike kama kiinua mgongo cha uzeeni. Watu wakilima michikichi watapata pesa, wakilima korosho watapata pesa. Itakuwa imesaidia kuongeza nguvu ya kipato kwa mwananchi mmoja mmoja, lakini na serikali kuweza kukusanya kodi. Lakini baada ya kuleta kilimo hiki cha zao hili la korosho, tulileta zao lingine la pilipili kichaa. Nilifanya hamasa hapa Nguruka, ndio tulipoanzia kwa mkoa wa Kigoma kwa zao la pilipili na zao la korosho lilianzia hapa Nguruka. Hata tumbaku kimkoa imeanzia Nguruka. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa muda mrefu, tukahamasisha watu walime mazao mbalimbali. Kwa hiyo tulihamasisha pia zao la pilipili kichaa, watu wamelima pilipili kichaa na sasa watu wanauza wanapata fedha. Kwa nini? Yaani wakati unasubiri korosho ambao zao hili utalipata kwa muda wa miaka 3 ndio uanze kuvuna, lakini tukaamua kuleta pilipili ambayo mtu anaweza kalima ndani ya siku 90 akaanza kuvuna na kupata pesa. Kwa hiyo tukaiona inaweza ikawa ni njia ya kusaidia vijana kuwatoa vijiweni kuwaleta kwenye shughuli za kilimo. Yaani mtu awe na kazi ya kufanya, yeye mwenyewe awe na kazi kwanza ya kufanya. Kama mtu atakuwa na kazi ya kufanya itamsaidia kupata kipato. Kwa mfano, heka moja ya pilipili kama mtu atakuwa ameitunza vizuri kwa msimu, tunasema mche mmoja basi umwachie robo kilo. Heka ambayo inakuwa na miche 5,000 inaweza ikamwachia kilo 1,250. Akiuza kwa shilingi 5,500 anaweza kapata karibu milioni 7 na kidogo hadi milioni 8. Kwa hiyo itakuwa imemsaidia, na zao hili ni zao ambalo halikuhitaji vitu vingi kwamba uweke mbolea uweke nini, inahitaji samadi, inahitaji nini.
Dawa haihitaji hizi dawa za chemical, hazihitaji dawa zenye sumu kuvu. Kwa hiyo tunahitaji dawa hizi za kawaida tu. Na pilipili ni sasa hivi imeingia kwenye biashara, wanunuzi wapo wa kutosha. Shida ni wewe unayo pilipili, ukiwa na pilipili tayari umeuza na unapata pesa. Kwa hiyo kwa upande wa mazao tuko katika hiyo hatua hizo. Wananchi wa Nguruka wameitikia korosho, japo kulikuwa na changamoto. Moja ya changamoto iliyokuwepo kwenye zao la korosho, tulikutana na upinzani wa wafugaji. Unakuta mfugaji yeye amenunua labda heka 3, ambazo ndani ya hizo eneo la heka 3 ndio ameweka zizi lake la ng'ombe, lakini ana ng'ombe zaidi ya 150. Sasa hana eneo la kuchungia lingine, anaenda kuchungia kwenye mashamba ya wakulima. Sasa huko kwenye mashamba ya wakulima, changamoto iliyokutwa ni mfugaji akiona korosho ndani ya shamba anaikata kwa chini au kuing'oa. Kwa hiyo wakulima wakawa wanapata shida hiyo, lakini baadaye tumejitahidi kutoa elimu zaidi na tuliwahi kukaa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tulikaa naye kikao cha wafugaji na wakulima na kutengeneza kamati inayohusiana na wakulima pamoja na wafugaji kutatua migogoro inayoweza ikajitokeza. Na mimi nilikuwa ni mjumbe katika kikao kile. Kwa moja ya mambo tuliyokubaliana ni namna gani ya kutatua, lakini kuheshimiana, kuheshimu mazao ya watu wengine. Mkulima heshimu mifugo, lakini na mwenye mifugo aheshimu shamba la mkulima na mali zilizowekwa pale. Kwa changamoto tulizozikuta ni hizo. Lakini kuhusu mwitikio kwa wakulima, kwa mfano mwaka 2017 tulianza na wakulima 550. 2017 18, 2018 19 wakulima waliongezeka mpaka tukajikuta tuko 1270. Lakini 2019 20 tulipata tena wakulima walioongezeka. Lakini hii yote tunalishukuru sana ndugu mwandishi wa habari, shirika la Tuungane Program. Shirika la Tuungane Program walitusaidia sana kutupushi kwenye mazao haya. Kwa mfano, mwaka 2019-20 shirika la Tuungane Program walitoa shilingi milioni 75 kuchangia ununuzi wa miche ya korosho na kuigawa kwa wakulima bure, na wakulima wakaja wakapewa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna kata 4 zilizonufaika na mradi huu. Kata 4 zilinufaika: kata Uvinza, kata Itebula, kata Nguruka na kata Mganza. Walinufaika na kata Basanza kwa kuchukua miche ya korosho bure, na wakulima wakachukua kapeka shambani. Lakini mwaka 2020-21 shirika tena la Tuungane Program lilitoa fedha milioni 22,500,000 kwa ajili ya kusaidia kununua miche ya korosho na kuwapa wakulima bure. Kwa tunashukuru sana mkurugenzi wa shirika la Tuungane Program, ilitusaidia sana kuongeza. Kwa wameshatoa miche mingi, karibu milioni 100 imetumika katika kusaidia zoezi la ununuzi wa miche ya korosho na kuwagawia wakulima wa kata mbalimbali na vijiji mbalimbali bure. Na sisi tumekuwa tukiwafuatilia wakulima kujua mazao yao yanaendaje. Changamoto tulionayo ni masoko. Nafikiri serikali tumekwisha iambia ili watuangalizie masoko ili mwaka huu soko liweze kuwepo mkoa wa Kigoma. Watu wa Nguruka wamepokea zao la pilipili vizuri sana. Kwanza limepokelewa vizuri kwa sababu kulikuwa na changamoto kwenye mazao mengine ya biashara ambao waliona kama ameanza kusuasua. Kwa hiyo hili wakaliona linaweza likaja kuwa kama mbadala. Kwa hiyo wananchi wamepokea vizuri, na si Nguruka tu. Tumepeleka wilaya ya Kasulu, tumepeleka wilaya ya Buhigwe, tumepeleka sasa hivi Kibondo, tuko wilaya ya Uvinza, lakini na Kigoma vijijini pia tuna wakulima wengi ambao wamechukua pilipili, wamelima pilipili na mwitikio ni mzuri na wateja wapo. Kwa kuwa wateja wapo na watu wanalima, Na ununuzi unafanyika. Kwa hiyo pilipili ni nzuri zaidi, ni nzuri zaidi, na wameipa wananchi, inaitwa dhahabu nyekundu kwa sababu yani ni kilimo ambacho ukiwa hata na kilo 50 unaenda kuuza, hata kama una kilo 20 unaenda kuuza. Kwa hiyo imewasababisha wananchi, yani mtu hawezi kulala njaa ndani ana pilipili kilo 20, kwa hiyo anauza, anajua anapata 100,000 na kidogo. Kwa hiyo imesaidia sana.
Changamoto labda ya zao la pilipili ikoje?
Changamoto ya zao la pilipili, cha kwanza ni uvunaji. Uvunaji, unahitajika kuwa na uvunaji, lakini pia tumesema katika zao hili wazazi wasipeleke watoto kuvuna pilipili kwa sababu ina shida ya kuwasha. Kwa hiyo mtoto anaweza wakati wa uvunaji akaenda akajishika kwenye macho ikaleta shida, na wewe wakati huo huna hata maji ya kumnawisha. Na tunasema kama pia unaweza ukavuna pilipili, umemaliza kuvuna, tunashauri unawe kwa masizi na maji, ile inapunguza mwasho wa pilipili. Kwa hiyo changamoto zilizopo ni hizo, na nyingine tumeipata ni ya jua, jua limekuwa kali, kwa hiyo linasababisha pilipili pia kuiva ikiwa na shida, ikiwa bado imeyelo, badala kuwa redi inaiva, kwa hiyo inalazimishwa. Asante sana ndugu mwandishi wa habari wa Nguruka TV. Jambo la kwanza tunakishukuru kwanza chombo chako hiki kuja hapa kutembelea mashamba yetu ya pilipili kichaa. Haya ni mashamba ya pilipili kichaa ambayo tumelima pilipili kichaa na korosho. Unaona ni mazao mchanganyiko. Kwa hiyo pilipili kichaa tumelima hapa kama heka 4 zipo hapa za pilipili kichaa, lakini kuna mashamba mengi sana ya pilipili kichaa. Na unaona pilipili hii kwa sasa unavyoiona na ilivyopamba na imevyokubali hii pilipili kichaa. Hii hapa sasa imetimiza miezi 4 hii pilipili kichaa, na kwa sasa hivi tayari inavunwa. Sasa hivi pilipili hii inavunwa, na hii pilipili inakaa kwenye kitalu siku 35 hadi 40. Unaihamisha kutoka kwenye kitalu kwenda kwenye matuta kama hivi. Ukishaileta kwenye matuta, unapanda kutoka mche mmoja hadi mche mwingine mita 1. Kutoka mche hadi mche tunaweka mita 1, na unaona namna gani inavyokuwa imesambaa. Lakini hii pilipili kichaa kwa kila wiki kwa heka moja tunapata kilo 180. Kwa heka moja unapata kilo 180. Kwa hiyo utaona mwandishi wa habari, ukipata kilo 180 au weka tu wastani hata wa kilo 100, una maana kwa bei ya shilingi 5,500 utaona tunapata fedha kwa heka moja kwa wiki unaingiza shilingi 5,000, 550,000 kwa wiki. Kwa mwezi heka moja iliyokuwa imestawi vizuri una uhakika wa kupata milioni 2 na kidogo kwa pilipili kichaa kwa kilo moja. Pilipili mpaka ikomae, kwanza kuitoa kwenye kitalu baada ya hizo siku 35 hadi 40, ukiiweka hapa kwenye matuta mpaka ikomae ni siku 90, inakuwa tayari imeiva pilipili.